Aflau, sorry manager, nafanya njoo njoo hapo, sogea hapo karibu. Nisiwe peke yangu hapa nisije nikashindwa kujibu maswali.
Ni Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava, kitengo cha, yani ndani yake wanaita Afropop.
Okay, lakini ndani yake yeah, asante meneja kwa kunijibia kidogo. Hivyo lakini kipaji changu cha mziki, kwanza kabisa napenda kusema mimi kama mimi napenda sana mziki. Yaani mimi hata niko hapa nikisikia mziki akili yangu yote inaruka.
Wacha we.
Hapana, msicheke jamani, okay? So, nilivyojihisi kwamba ninaweza kuimba, nikamfuata Clemo Designer nikamwambia, bwana, mimi nina kipaji, nahitaji unisaidie au unisimamie kuhakikisha mziki wangu unasonga. Hakunipokea hivi hivi kwa mikono yake miwili, bali aliniambia, oya, una kipaji kweli? Yeye mwenyewe alikuwa haamini kama mimi naweza nikaimba, umenielewa? Akasema twende studio. Akanipeleka studio mimi pamoja na Simko. Kwa mara ya kwanza nikarekodi audio yangu mpya. Alivyokuja kuisikiliza akaamini kweli mimi naweza kuimba na akanipa nafasi. Haijalishi nilikuwa na umaarufu wangu gani, lakini alisema kwamba nataka nione, je, utaweza? Kwa sababu watu wamenizoea kwenye karia moja ambayo ni ya comedy. Lakini pia napenda kusema kwamba mimi ni mtu ambaye ninavaa uhalisia. Yaani mimi ni mwigizaji. Mimi naweza nikawa mtu yeyote yule kwenye tasnia, iwe ya mziki, iwe ya comedy au ya uigizaji. Umelizika na jibu langu?
Nimelizika kwa sehemu, lakini pia kwa kulifanya jibu lako liwe imara zaidi, tungeomba utupe kionjo kidogo cha namna ambavyo Ebitoke anaimba.
Okay, sipo comfortable sana kukitoa kionjo changu hapa, lakini no, msicheke, msicheke ndugu waandishi wa habari, msicheke. Msinicheke. Sijajibu bado, sijajibu swali. Sijajibu swali ndugu waandishi wa habari. Naombeni msikilize jamani.
Sawa, tuko pamoja.
Sorry, mic zimedondoka.
Tumwache huru
Hapana, hapana. Tafadhali msicheke, maana yake mnanifanya na mimi nacheka pia.
Naomba kuongea kitu kimoja kwanza kabla hajatoa hicho kionjo. Kionjo.
Sawa. Niko sio mpenzi wangu, sasa hivi tunafanya kazi pamoja. Ndio mfanya kazi mwenzangu yani. Tafadhali naomba msicheke waandishi wa habari.
Simple.
Hamruhusiwi kucheka jamani. Sijamaliza kumjibu swali lake, naomba nimalize. Amesema kwamba natamani kufanya kazi na mtu mwingine, sijui Chris Brown, sijui Sholo Mwamba. Natamani kufanya collab na wasanii wa Tanzania pia. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji nionyeshe kipaji changu cha muziki kwa Watanzania wote. Hata nikimfuata msanii yeyote hapa kumuomba collab au ameridhia. Nimekujibu kakangu? Msanii yeyote, mimi nakubali wasanii wote, sibagui.
Kama nani na nani labda ushe.
Wote, nimesema wote.
Ebitoke na swali moja.
Naomba kukaribisha swali lingine kwako brother pa.
Mita. Okay, sawa, asante.
Be.
Karibu.
Ebitoke, mimi naamini sana kipaji chako dadangu.
Ndio. Ndio.
Naamini sana kipaji chako. Lakini nilikuwa nina swali moja kwenye kile kipaji ambacho uliwahi kushirikishwa ukafanya vizuri, hata kama ikwenda sana, lakini imani yangu ni kwamba ulipata experience kubwa kidogo kimziki.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuna warembo ambao ni waimbaji kama wewe ambao wanafanya vizuri Tanzania. Sasa ningetamani kufahamu kwa upande wako umejipanga vipi kushindana na baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye jinsia ya kike, especially kama Zuchu kutokea WCB na warembo wengine ambao wanafanya vizuri Tanzania. Umejipanga vipi kuwa msanii bora zaidi yao?
Okay, asante. Mimi kama mimi siamini kwenye ushindani. Mimi naamini kwenye kipaji na kwenye juhudi za mtu katika kufanya kazi ya muziki. Siendi kuimba kwa ajili ya kushindana na mtu yeyote, hapana.
Naenda kuimba kwa sababu naamini kwamba naweza kuimba. Umenielewa eh? Zuchu ana nafasi yake, Nandy ana nafasi yake, na wasanii wengine wa kike, kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana mashabiki zake. Na mimi pia nitawapelekea product mashabiki zangu, umenielewa? Mimi sipendi kujishindanisha na msanii yeyote yani. Umenielewa? Yaani siamini kabisa kwenye ushindani, mimi naamini kwenye kipaji. Mziki mzuri unajiuza wenyewe.
Hit song waga unaiamini hit song kwenye vipi?
Kuzisikia kwenye radio, kuzisikia hata kwenye simu zetu pia kuwa nazo.
Kila nyimbo ninayotoa mimi ni hit song na kwa sababu watu wanazo, kwa hiyo nyimbo kutofautisha kuhit na kuwa hit song. Sawa?
Naomba nikusaidie.
Karibu.
Subiri, subiri. We kaka mwenye kofia. Nataka nimjibie. Nataka nimjibie. Anasema kwamba hajaona hit song ya Simco. Anamfuatilia Simco? Amemfollow? Kama hujamfollow au haumfuatilii, hauwezi kuona kazi yake. Lakini kama unamfuatilia ungekuwa ushaona hit song. Kamshirikisha Mr. Blue, Chege, kafanya makolabo mengi afu unaniambia hujaona hit song. Kweli? Amfuatilii Simco huyo. Tuachane naye, karibuni wenye maswali.
Karibu brother kule.
Habari. Nataka muondoke hapa mkiwa mmeridhika. Sawa?
Yeah, kabisa.
Mimi naimba kidogo sana.
Na kesho elementi
Nawaonyesha, nawaimbia nyimbo yangu ya zamani ambayo nimewahi kuitoa. Naomba nisikilize. Data na mi, the way umedata na mi, surely. Data na mi, the way umedata na mi. Tayari jamani.
Lakini ndo nishadata yani, sio mbaya. Tuelimishe. Tuelimisha. Cha kuongeza jamani, mimi mwenyewe pia nashukuru sana kwa jinsi ambavyo wote mmejumuika kwenye press yetu hii leo, lakini pia kama mnavyoona ndugu yetu yule anasema hajazisikia ngoma na vitu vingine, lakini very soon tutazidi kuziachia ngoma kali, na nawaomba hizi habari zikaenee ili watu kama huyo waendelee kuzisikia.
mwimbie kidogo hapa. Imba kidogo asikie hapa akufuatilie.
Na
Imba kidogo mwaya akufuatilie.
mnapenda ngoma gani?
Eh.
Anasema Mkogo ambao tumefanya na Matonya.
Hiyo na blue hiyo.
Na blue.
Eh.
Acha niwaambie ngoma ambayo inakuja bwana. Okay. Nilichanga upendo kwa kibubu, niko nawe hujawahi nisurubu, auongei uko kimya kabubu na una nidhamu. Nakupenda na nice na kufuru, naomba Mwenyezi azidishe nuru. Tosha.
Tisha sana, tisha sana.
Nichukue fursa hii kusema asanteni sana, niwashukuru pia CDM Music kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kuwa meneja, lakini pia nashukuru waandishi wa habari wote ambao wamejumuika nasi siku ya leo. Event yetu imeishia hapo.